Mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Uko vizuri kabisa. Umeanza sasa.
Sio tu nyuki yakumbatiwi, sisi nyuki tumelala naye kabisa.
Ehe. Unasema nyuki hapigwi busu.
Sisi usiku kucha nyuki tunaye,
Nyuki anakata, anang'ata kaka.
sio kwa Simba hii.
Eh?
Usiku kucha baba, tuko na nyuki, tumempa tatu safi.
Ehe. La kwanza.
La kwanza Lionel Ateba, la pili striker bouncer
Ehe. Mbida. Stika bouncer ndo nani huyo?
Ateba,
Jina jipya hilo.
wala mtaga bouncer kafunga penati, walioshindwa wao.
Bouncer, la tatu. Ehe, tunakuja huko, ehe.
La tatu Shomari Kapombe baba Esther.
Sawa semaji, turudi kwanza kwenye mechi yenyewe, vile ambavyo vyote umeviona. Tuzungumze tu mechi, alafu nitakuja swali lingine.
Katika mechi ambayo tumecheza kwa kuenjoy ni mechi ya leo, kutokana na ubora tuliokuwa nao. Of course Tabora wana timu nzuri sana, lakini waliingia kwa uoga wa hali ya juu mno, kwa sababu nilichoshangaa ni kwamba baada ya filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi nikaona Tabora wote wamerudi nyumbani kwao. Nikasema hawa Tabora wamekuja na plani hii ya kulinda, lakini nikasema hakuna shaka hawa wanaolinda ndio tunawapenda. Sisi tumefungua loki za CS Constantine ambaye alilinda kwa dakika 90 tukamgonga chuma mbili. Kwa hiyo wakati Tabora wanalinda nikasema tutawafunga tu kwa sababu hawana uwezo wa kuzuia mashambulizi ya Simba Sports Club. Na kweli goli la kwanza Lionel Ateba anapiga mbali goli. Goli la pili Mpanzu anafanyiwa madhambi ndani ya faulo goli. Kwa hiyo ndani ya boksi. Kwa hiyo ni timu nzuri, lakini uoga wa Simba. Hii Simba hivi sasa inatisha. Hii Simba inaogopesha vibaya mno. Hii Simba ni ya hatari, yani ni Simba ambayo ukiisikia tu inakuja unaanza kuhanyahanya. Nafikiri ndiyo Tabora kilichowakuta. Walianza kuhanyahanya baada ya kujua wanacheza na Simba. Ni timu nzuri, lakini pressure ya kuikabili Simba ikawazidi na hatimaye tukamfanya vibaya. Kusema kweli timu yetu imezidi kuimarika sana. Raundi ya pili hii kuna, japo ni mechi ya kwanza, lakini kuna standard fulani ya ubora imeongezeka. Yote kwa yote imekuwa ni mechi nzuri, wana Simba wame enjoy na tumechukua alama tatu ambazo zimetuleta huku Tabora.
Sisi Simba tunatokea Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna timu tatu. KMC wapinzani wetu, lakini pia Azam FC. Unakumbuka matokeo yao dhidi ya Tabora?
Na hiyo ndio kitu ambayo kusema kweli ilikuwa inatuumiza sana Tobias Sebastian. Tulikuwa tunaumia. Tabora huyu anakuja Dar es Salaam anamfunga nyuma mwiko. Tulikuwa tuna maumivu makali sana. Akaenda akamfunga, alikula tatu nyuma mwiko, tatu.
Ngoja, nyuma mwiko ngapi? Sisi tumempa ngapi? Tuendelee.
Haya, akaenda akamfunga kijana wa Mbande, naye si goli mbili zile. Akamfunga na yule kijana wa manispaa ya Kinondoni, naye akachukua chuma. Tukasema kweli mtu atoke Tabora atambe Dar es Salaam, sisi wenye Dar es Salaam yetu tupo. Mkuu wa mkoa wetu Albert Chalamila mheshimiwa atajisikia unyonge kiasi gani? Timu zake za mkoa wa Dar es Salaam zinanyanyasika, watu wanageuzwa geuzwa. Yani Tabora anajifanyia anachotaka. Anakuja Dar es Salaam anachukua utamu wa nyuma mwiko anaondoka. Ni mambo ambayo kusema kweli alikuwa anatumiza pakubwa, lakini tukasema no sweat, wanetu tutawalipizia kisasi. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekuja kuikomboa Dar es Salaam na kurejesha heshima ya Dar es Salaam na kurejesha utawala wa Dar es Salaam na kuwakumbusha kwamba sisi ni watu wa mjini. Tumemkaanga bao tatu za kikatili vibaya mno Simba Sports. Kisasi kimelipwa. Ugomvi wa Tabora na Dar es Salaam umemalizika rasmi sasa. Kila mtu aendelee na shida zake. Anaruhusiwa lakini Tabora kuwarudia wale aliowafanya vibaya, anaruhusiwa. Sisi hatumkatazi. Anaruhusiwa kuwarudia mmoja baada ya mwingine. Na timu anayo kusema kweli Tabora ya kufanya hivyo. Bahati mbaya ni kwamba amekutana na Simba ya hatari sana.
Simba tishio mno, Simba ambayo hakuna binadamu anatamani kukutana nayo hivi sasa. Ndicho ambacho kimemkuta Tabora hii leo.
Sawa, tuje kwenye mechi yenyewe. Tumecheza ugenini, lakini kama tupo nyumbani kwa kiasi kikubwa, robo tatu pengine mashabiki wote walikuwa wa Simba na wameshangilia mwanzo mwisho. Lakini kuna mechi yenyewe, kama kuna kitu ambacho nataka kuzungumzia kama ambacho mimi sijakuuliza kabla tujaenda kwenye mada inayofuata.
Sio robo tatu, uwanja mzima ilikuwa ni mashabiki wa Simba, na nafikiri hii ndio mechi ambayo imeingiza mashabiki wengi sana msimu huu za nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ali Hassan Mwinyi imejaa na imejaa mashabiki wa Simba, lakini hii ndio mechi ambayo nimeshuhudia wanasimba wengi zaidi. Yaani wanasimba wengi wa Dar es Salaam nimewaona Tabora, wanasimba wengi wa Mwanza nimewaona Tabora, wanasimba wa Singida nimewaona Tabora, wanasimba wa Dodoma nimewaona Tabora, wanasimba wa Shinyanga nimewaona Tabora, yaani wanasimba wa Kigoma wapo Tabora. Nimeona wanasimba wengi mno hapa Tabora. Yaani nikadhani tupo kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Wanasimba wamekuja kutoka. Sasa nilivyoona ile idadi ya watu wanasimba kutoka maeneo mbalimbali, nikasema Tabora atakufa atake asitake.
Na vizuri amekuwa.
Amekufa vizuri kabisa, tumemfanya vibaya, amechukua chuma tatu, na mechi ya kwanza tulimgonga chuma nne. Chuma nne. Mechi hii amechukua chuma tatu, chuma saba, anakwenda kumaliza msimu kwa namna hiyo.
Sawa, chuma 7.6 nzuri kabisa. Lakini hii leo tumeweka rekodi nyingine. Lionel Ateba mabao mawili, amekuwa na mwendelezo wa kufunga tangu kwenye michuano ya CAF mpaka hivi sasa. Lakini pia amechukua tuzo nyingine ya mchezaji bora wa ligi. Hii ni tuzo yake ya tatu. Pengine unaweza kuzungumzia hilo, lakini pia mwendelezo wa Ateba kufunga, lakini pia wachezaji mmoja mmoja. Leo amefunga Shomari Kapombe, na unafikiri pia tulikuwa na nafasi ya kuweza kufunga mabao zaidi ambayo tumefunga ile kulingana na nafasi ambazo tumepata?
Ya, tungeweza kumfunga hata bao 8 huyu Tabora.
Nani nyingi kaka?
Alikuwa ameshalegea baba. Alikuwa ameshalegea. Alikuwa ameshalegea. Huku Kandaziwa, mimi ni kwetu huku Kandaziwa. Kuna viazi fulani vinaita matobolwa. Au vijui?
Sijui kaka, ndio maana nimenyamaza.
Nisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Matobolwa ni viazi vinakatwa katwa, viazi vitamu vinakatwa katwa, vinaanikwa juani, vinakauka, alafu unakuja unavipika, unapata kama uji uji hivi, unakula na mlenda, inakuwa laini.
Matobolo hayo.
Ndivyo alivyokuwa Tabora hii leo, alikuwa amelegea vibaya mno. Pumzi ya moto kaka, uisikie mbali, ikikusogelea pumzi ya moto lazima ulegee viungo vyote. Kwa hiyo Tabora tumempelekea pumzi ya moto, na kusema kweli tulistahili huu ushindi, kwa sababu ukiangalia timu yetu hivi sasa performance ya mchezaji mmoja mmoja imeimarika pakubwa sana. Tazama kiwango bora cha Musa Kamara, lakini njoo kwenye ukuta wetu, hapo ndo hakunaga mashaka hata kidogo. Kazi nzuri ambayo anaifanya Hamza Abdulrazak pamoja na Che Malone imetengeneza ukuta wa hatari sana. Lakini mapacha Kulwa na Doto, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala wamekuwa na ubora usioshuka. Sijui wanatumia nini wale watu, haki ya Mungu.
Waulize.
Yaani ni binadamu ambao viwango vyao havishuki. Na huu ndio mwaka pekee ambao kila mtu anajua kama Shomari Kapombe ana miaka 22 na siku 5 na Mohamed Hussein Shabalala ana miaka 23.
Shaba, samani mara moja. Semaji kuna kitu amekisema hapa na wewe upo. Aya, muulize huyu hapa, usipate shida.
Ana miaka 22.
Nani huyo?
Huyu hapa Shabalala ana miaka 22 na siku 4 za kuzaliwa.
Huyu nani?
Sababu ubora wake haujawahi kushuka. Unaelewa? Lakini ubora wake haujawahi sio tu kushuka wala kulegalega.
Naelewa.
Sasa binadamu wa hivyo umri wake hauendi mbele, unarudi nyuma, sababu kila siku anakuwa bora. Kwa leo ametimiza siku 24, ametimiza miaka 22 na siku 4 za kuzaliwa. Baba, utaendelea sana kucheza Simba Sports. Nenda kapumzike.
Kaka, umesikia?
Nimesikia.
Umesikia kaka?
Nimesikia.
Umri wako utarudi kuwa kama wa malaika.
Na taarifa za ndani kabisa. Na za ndani kabisa. Nimesikia nataka niitwe under 23.
Za ndani hizo.
Nakupa hiyo.
Anaitwa. Nakwambia.
Sawa semaji. Lionel Ateba anafunga kwa mara nyingine pia.
Ya, Ateba ameendeleza ubora wake na alianza kwa mwendo wa chini, lakini sasa ameshaimarika sana. Na Ateba naweza nikasema kwamba ndio mfungaji bora msimu huu. Tazama goli la kishambuliaji aliyofunga hii leo, kalifunga mbali. Yule kipa wa Tabora anatisha, lakini amechukua mali akatani. Kama mimi jana kwenye Bunge Bonanza, akatani akaangalia, alafu akapiga mbali, ikagonga ikaingia. Ateba anazidi kupata confidence, anazidi kuimarika na atafunga sana.
Tumalize semaji, nini ambacho kinafuata? Lakini pia kabla hatujatoka hapa, stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na huu mchezo. Oh, watapewa hichi, watapewa hichi, watufunge, si kuna hiki, si kuna hichi, kuna hichi. Tumalizie hapo, hafu uje utuambie nini ambacho kinafuata.
Kila timu ambayo itaahidiwa fedha tutawafunga. Yaani hili nalisema wazi. Kila timu itakayoahidiwa fedha tutawafunga. Labda waahidiane chini kwa chini, lakini wakiahidiana hadharani tutawafunga, tena tutawafunga kikatili mno. Kwa hiyo tulianza na Pamba, wakaahidiana tukamfunga. Amekuja huyu Tabora, wameahidiana. Yoyote ambaye ataahidiwa fedha tutamfanya vibaya.
Nini kinafuata sasa mara baada ya huu mchezo kumalizika?
Sasa tunarejea Dodoma, tutakuwa na siku mbili pale za kambi, na baada hapo timu itaelekea Manyara kwenda kucheza na watoto wa shule.
Shule anayosoma nani?
Basi.
Kila la heri.